But this tribe, when a man dies, the wife has to kind of go and sleep on the. You get my point? Yeah, the man is dead. Eh? The wife has to sleep on him before the burial so that he cannot be haunted. She cannot be haunted. When other tribes look at that, it
Kwa casket ama
actually, I don't know if they still do that nowadays, but it's just to, as in, to avoid this guy to come after you, nini, after amezikwa nini, this the spirit aliuliwa ama alidhulumiwa yani, she was murdered or something like that.
juu yake tu hivyo?
What happens? The soul will be around the house. So you as a man, the owner of the wife, you have to go to the grave, or you have to sleep in other houses until you wet dream her. Until you wet dream her, so that you can come back to your house.
Haya ni mapepo.
So, do you know in Africa, you might be homeless without knowing that you are homeless.
What do you mean?
Si wewe unaishiki kwenu. You don't have your place.
Oh. Sasa uko home.
Si ndio? At your age, you're supposed to be having somewhere you call home for you.
Kwani mtu anafaa
Not at your... Exactly.
pressure. Stoki kwetu.
That's what I'm saying. That's why I'm saying.
Stoki kwetu.
Pod goes the culture.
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 Pod.
Pod.
Pod goes the culture.
What up, guys?
Salam.
This is Big Sheriff,
This is Bobo.
and here goes Pod Goes the Culture.
Pod goes the culture.
Welcome back, welcome back.
Karibuni guys.
Hey bana, it has been a long weekend. Eh? Imekuwa weekend ndefu.
Tell us about it.
Ah, hii hata iambiliki. Ah, kama hujaona enda uone kwa channel.
Ah.
Enda kwa hii uambiwi shit.
But kitu.
Apati kitu.
How was your weekend?
Wow, nice. I had fun. Under the weather kidogo, but niko fiti. Yeah.
Under the weather.
Well, nilikuwa si feel poa kiasi. Homa homa nini nini. Unajua Riyadh sasa kuna winter.
Eh?
Kuna summer sasa Riyadh. So mikaifi inatuumiza. Sorry, it's summer.
Yeah.
So mikaifi inatuumiza, ukiweka mkaifi full blast ni hivyo. Na huwezi survive bila mkaifi.
Okay, if
AC, air conditioner.
Oh, okay. Welcome.
So nataka kuniambia hujui mkaifi. Okay? Sawa.
Me and my people.
You and your people go. Sawa. Okay. Last time we were talking about marriages. But hatukumaliza.
Divorce. Na tuliongea marriages, divorce.
We talked about divorce, but we didn't post. Ilikosa sauti. You don't remember?
Oh. Yeah.
Guys, we've tumeshoot episodes zaidi ya 8. But if you check on the channel, tuko on episode 2. Why? Kuna episodes tulimess na sound because we are the sound engineers and we are the videographers and we are the directors, editors and all producers, but we are learning.
Producers. And cast.
Yeah, pole pole, we are learning. So what do we do? So we talk about divorce or we talk about witchcraft?
No, unajua kuna elements of culture. Ni different.
Yeah.
So I want to ask you the difference between rituals na witchcraft.
You know, we might be having a ritual in our place, but some people will consider that as witchcraft.
Yeah.
Episode 1, we were talking about South Africans When they are having marriages, tunasema the mother-in-laws wanavaa nini, zinaitwa nini, bonds. See, they are slaughtering goats or cows or sheep.
Mm.
Wanavaa bonds kwa nini, kwa mkono. So a foreigner akiangalia kitu kama hiyo ataona, "Eh, rada, watu mbona ni wachawi?"
Mm. Mm.
So it depends with which angle you're looking at it. Something might be a ritual to us, but might be looked as witchcraft from another angle.
Mm.
I don't know if I'm making sense. Look at this. The Maasais, they use blood to do their hairs and their skin.
Mm. Yeah. Yeah. That's a ritual.
Yeah, that's a ritual.
Yeah.
But talk to me about a white guy mwenye amekuja tourism.
Mm. Mm.
When he looks at that, atakuwa zile za mbona damu, watu ni wachawi, wanafanya nini?
Mm.
It will be considered as witchcraft, right?
Yeah.
Yeah, that's why I'm saying it only depends with which angle you're looking at it. The Luyas, which type of Luyas? Mi nimesomea kwa Waluya.
Mm.
Nimelelewa Western, nimesomea kwa Waluya. I know some rituals about the Westerners.
Mm.
The Luyas from Butere, some parts of Butere, these parts of Siamahoho, Butere, those sides, eh?
Yeah. Mm. Shamahoho. Mm.
Wanaitwa nini? Not the Idahos.
Mm.
Wakona, there's a tribe, eh?
Mm.
No, it's Uhama. I forgot the exact tribe. But
Mm.
this tribe, when a man dies, the wife has to kind of go and sleep on the...
Mm.
You get my point?
Mm.
Yeah, the man is dead. Eh? The wife has to sleep on him before the burial so that he cannot be hound, she cannot be haunted. When other tribes look at that, it can
Kwa casket ama
actually, I don't know if they still do that nowadays, but it's just to, as in, to avoid this guy to come after you, nini, after amezikwa nini, there's the spirit.
juu yake tu hivyo? Sasa okay.
Yeah. Look at it. The same tribes, the same tribe, if you have a stepson, if you are married to someone, then umekuja na mtoi.
Mm. Mm.
No. If you are married to someone, then the father came with a son.
Mm.
When the father dies, si tuna place bid ya kuoa, si ndio?
Mm. Mm. Yeah.
The father has died.
Yeah.
Now the wife is a widow.
Yeah.
Or tunataka kuinherit. So when the bid is placed, wanaekewa nyumba, karoom, wanaingia wale ambao wako eligible, the brothers of the guy, huyo mtoi pia ataingia hapo.
Mm. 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 Mm-hmm.
Now your stepson is also eligible.
Oh. To be your husband.
Yeah. And what do you have to do? Unafaa kupika kuku, a full chicken, yeah?
Mm.
Just remove the inner parts, but don't nini, you cook it as a whole.
Mm. Uh-huh.
Then with the sima, then wherever you will place, mbele ya yule ambayo uta place, now that's your, huyo ndo amewin the bid.
Mm. Mm. Unaiplace ukiwa umefungwa macho ama tu umefungua So wewe ndo unataka na kwenye unataka.
No. You just cook, wewe ndo unajua, wewe ndo unajua, yeah, mate yako iko wapi. Yeah. Now, when you place that in front of the person that you want, he wins the bid.
Mm.
Yeah, when you take that to other tribes, watakuwa zile za hii si uchawi. Okay, look at it this way. The Luyas from this side of Kakamega, when someone passes away na amedhulumiwa, amedhulumiwa in what sense?
Mm.
Maybe aliuliwa ama alidhulumiwa yani she was murdered or something like that.
Mm.
What happens?
Mm.
The soul will be around the house. So you as a man, the owner of the wife, you have to go to the grave, or you have to sleep in other houses until you wet dream her. Until you wet dream her, so that you can come back to your house.
Haya ni mapepo.
So that you can come back to your house. And
Hiyo hata si uchawi.
that's why I'm telling you, when you want to compare, haiwezekani. You cannot compare any witchcraft and rituals.
But si kuna rituals.
It just depends with ziko si kuna rituals poa, kuna libation is a good ritual.
Hakuna rituals poa. Yeah. Exactly. So that
Yeah. But still, what is libation? When you're
so you give back ancestors na unawakundia.
yeah, unawapatia, si ndio? Yeah. Now, somebody from another culture, when he or she looks at that, atakuwa zile za, okay, hawa watu wanafanya, mnapatia nani? Ancestors. Kwani spirits zao ziko hapo? Hao wanaabudu mashetani, unaona? That's what I'm trying to say.
So witchcraft na ritual depends on cultures ama.
When we were growing up, yeah, it depends with your culture. It depends. It basically depends with where you come from. In Brazil, they make liquor, right?
Yeah.
They make good cocktails and good wines, right? Okay. There are some cultures in Brazil
Yeah.
when the person who was good at making that, wanakata mkono wake, sawa, it's used to stir the mixing before. Yeah. When you come from another part of the world, yeah, it's dried and inatumiwa kama mwiko.
Mkono. Oh. Astaghfirullah.
Yeah, that's what I'm trying to tell you. So I think,
Alafu watu wanakunywa.
yeah, you don't know. Actually, hata maybe itakuwa tamu. Watu wa makali wako zile za, hey, hii ya leo. Not knowing, right? You see, we saw these things in Kibra. Sometimes watu wanaeka nini? Wanaeka ngodha, wanasema
Hiyo ya balalusi tu ni nini?
yeah, but what do you
Hadi wanaekanga kwa kahawa ndo iuze. You didn't know?
really?
Kwa coffee, ndani ya coffee.
That's why wasiendi kunywa coffee.
Hawa manini? Hujui?
I didn't know.
Kwanza unapatana na thong.
Walai, zimewekwa ndani ya coffee
Mabalalu.
ndo iuzike ama is it ritual ama is it that's witchcraft?
Unajua mimi nilikuwa nashangaa mbona hizi. Hiyo ni unajua nilikuwa nashangaa mbona hizi kahawa za rodi kuanga tamu. Ushaipata nao wase wameshika hivi hizi flask hizi.
Hey, in Mombasa kwanza hiyo venture imechukuliwa sana na Waburundi.
Yeah, ujue wanaweka balalu.
Kuna Maburundi Mombasa wengi sana wanauza kahawa. They hawk door to door or to malls or to yeah.
Wanauza 10 10. Na wanauza hadi na tumandazi.
Siku hizi, yeah.
Sasa kuna mse ali record hadi hiyo maji wanaenda wanachukua kwa sewage.
Really?
I think it only happens in Nairobi. Sijui kama nasemea.
Nairobi, we can say it's because of scarce of water or something like that.
Sasa watu wana na okay. Kathonga anafanya nini kwa thermos ndani?
Ndani ya thermos. So akikumwagia hivi kahawa.
Oh, si unajua hawafunguangi.
Wow. That's why I'm used to uji.
Hiyo ni ritual.
That's why I'm used to uji.
Hiyo ni ritual una attract customers. Sasa unaona akikuja leo kwa hii kibandaski watu wasikie hiyo ni tamu, akipita si watakuwa tu wanamuitisha.
Walai.
Yeah.
No. I guess some things we don't supposed to know. Wewe kunywaga tu kahawa while you don't know. Kwa sababu yo no. Noma.
Si poa?
Walai noma. We ona angalia, we unafaa kunywa hiyo kahawa just not knowing that imefanywa hivyo.
Sawa. TikTok unajua kwa marriages, Sijui kama kuna hiyo Africans, but kuna videos zilikuwa zina trend. Mademo wanaekea machali wao thong kwa, unaona akikutengenezea kofi, unakoroga na kathong kake then unakunywa.
Anakoroga ama na sieve?
Anaweza koroga ama asieve. Either way.
Wow.
Unashangaa, huyu dem mbona simuachi? Kumbe
Kumbe amekoroga
amekuchungia na balalu.
na balalu. Wow. Yo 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 yo. Tena utapata ni zile za zawadi, zile za kufungua zawadi. Kwa sababu hizo za kufungua zawadi unajua ni one way traffic. Yeah. Lazima tu itakuwa imeonja supu. If you know, you know. Kwa sababu okay, tell me the big ones, the Mothers Union inaweza kosa kufika nini lunch.
Mothers Union as kupitisha.
Yeah, so while sieving inaweza kuwa hata haikufika lunch. But the other one hizi za dunga nkuchoche. Hizo lazima zitakuwa.
Wow.
Hizo lazima zitakuwa. Hey.
Wow.
So is that a ritual or it's a witchcraft or it's just a belief?
Yeah. No, it's not a belief. It's happening.
Kwa hiyo ni witch.
That's a ritual. A book, witchcraft ni uchawi.
Na huo ni uchawi, kwani si uchawi huo?
Rituals. No rituals. Okay. This thing that involves human organs yenye unapata watu mademu wanauawa, wanakatwa matiti. Then the ones that wanazi harvest, they get money. Hiyo ni uchawi ama ni ritual? See, they do rituals. They get money.
Yeah, that's ritual.
Yeah. So witchcraft ni kuroga mtu ama
Yeah, of course.
ritual is something that you do to get something ama?
But it has a lot to do with cult, right?
Yeah.
You I think.
Cults ina nini ya rituals.
They have a way of I really don't. Okay, so after I don't want to think about
After what?
I don't want to think about that. Okay, after harvesting, nimeona kama mwingine alipatikana. The body was found without the tongue.
Yeah, macho.
Without, yeah. So where do you take okay, where do they take that? To shrines, ama? Then that is witchcraft.
I believe so, but sasa pia kuna wengine wanauza hizo human meat wanakula. Kwanza unajua niliona juzi ati Idi Amin Dada alikuwa anakulanga nyonyo.
Okay, no. Let me tell you something they don't say about Idi Amin. Eh? He was the best leader in Africa.
By killing Kiwetes.
No. There is a lot of things they say which Idi Amin didn't do. This guy knew his country and he was ready to do anything to protect his country.
Okay, are you trying to say what they did to Gaddafi is what they did to Idi Amin?
What did Gaddafi do?
Gaddafi just wanted the best for his country.
What did Saddam do?
Who is Saddam?
Saddam Hussein.
What's your name?
You don't know Saddam Hussein, but you know Gaddafi.
Yeah.
Same WhatsApp.
Yeah.
Yeah, that's what they did to Idi Amin. There are a lot of stories they don't share. Yeah. So to make this guy look bad, they just paint him with that. Act movies, propaganda hapa na pale nini. People hate him, khalas.
Okay.
Yeah, but in real sense, that guy was a patriot. He really wanted best for his country. That guy gave Indians 24 hours to move out of Uganda because the Indians had become notorious.
Saizi Kenya ni ya Wahindi mtu wangu.
And do you know why? All those Indians who were chased from Uganda waliishilia Kenya. Yeah. I have brothers who are Indians.
Kenya ni nini? Just kujeni tu.
Roho safi. Yeah. We have a clean heart.
Eh?
Yeah. Wakenya wana roho safi. Wakenya wana roho safi sana.
By that sasa watu wanakuja.
Sema Wakenya
There's these people wanna take employment opportunities. Unajua they're taking over.
Wakenya wako na hiyo umauru ya kwani nini, kwani nini, but Kenyans are good, good people, very welcoming, clean heart. Mkenya anaweza alika mtu akaishi kwake without even knowing their background. Just go to other countries and try that.
Yeah.
You've been here for some time, right? Can you just go to anyone's house?
No.
Unaweza jua fulani anaishi hapa and you cannot go inside.
Yeah.
First, you don't have access. Second, you have to call them. If you call them, they don't pick your call. Out. In fact, in the US, it's even worse. You cannot just go to your mother's house. Yeah.
Hawezi tu pop up.
Mi nikienda home sahii, my mother will be like, "Oh, my boy, come." But huko ukiingia, you have to have an appointment.
Useme ukienda.
Yeah, lazima uweke appointment. That's why unaona kuna kuwa na watu, kuna kuwa na stories za homeless. Do you know in Africa, you might be homeless without knowing that you are homeless?
What do you mean?
Si wewe unaishiki kwenu. You don't have your place.
Oh. Saa uko home.
Si ndio? At your age, you're supposed to be having somewhere you call home for you, not at your...
Kwani mtu anafaa
Exactly.
pressure. Stoki kwetu.
That's what I'm saying. That's why I'm saying.
Stoki kwetu.
That's why I'm saying. That's why I'm saying.
Kwani what's
Uko, when you reach such an age, mazee, you have to.
Sisi hata ni wazazi wanakataa tutoke, wataboeka.
Then, after you've moved out, you can't just come home. Mpaka ukuwe na appointment. And your mother cannot just hop in at your place even. Sisi Africans, mother anaweza kuja tu time yoyote. "Hey mom, karibu. Pole na safari, kumeendaje? How was your trip?" Na nini na nini. But these people know. Madhe, unakujaje bila appointment? Exactly.
Hiyo ni mbaya.
So when we talk about rituals and witchcraft, I think ina differ tu kulingana na where you're coming from. We cannot define useme mazee this a ritual and this a witchcraft. Kwa sababu look at this. We were talking about Eritrea last time. Kuna place ma Eritrean widows na madivorcee wanaishi. Mademu wamekuwa divorced na mademu wamekufa, mawidow wanaekwa.
Yeah. Mabwana wao wamekufa. Yeah.
And it's such a place that when some people come and want to marry, they go there, they choose their wives, wana marry.
Yeah.
But I think most probably is for foreigners, kwa sababu the locals will not marry a widow or a divorcee. They will look for a youngin.
Okay.
So I think that place is normally wamekuwa separated for foreigners. Mwenye amekama anataka kuoa Eritrea, they take them there. I don't know, I'm not sure about that, but whoever took us there alikuwa anatuonyesha ni hivyo. So when you go there, these ladies don't have tight security, as in barbed wires and fence for that village na nini na nini. No, they don't have such kind of security. But you cannot go inside there.
Why?
And not unless you are permitted. Huwezi pita hapo.
Why is that?
It's spiritually protected.
Uchawi.
So that is ritual or is it's witchcraft?
Ni ritual hiyo.
So you see, you cannot define it. I don't know. Hey, hebu mtuambie kwa comments, jamaa. That's ritual or that's witchcraft? Or is or ritual, it's under witchcraft.
I think ni ritual. See, it's the main aim ya hiyo kuwa spiritually guarded ni protect the women.
Ama. Yeah.
That's a ritual.
That's a ritual. But they need a witch doctor to do that, right?
A ritualist.
Yeah, sugarcoating on the first level. Wow. Okay. When we had a gang in Mombasa around 1996, around there. Si tulikuwa wadogo sana. It's ni stories tumesikia tukigrow. Kulikuwa na gang wanajiita the 42 Thieves. The 42 Thieves walikuwa deadly in a way, even if they are shot at, they don't die.
Wow. Superpower.
Literally.
Walai.
Yeah. Even if wangeshutiwa, they could not die. Walikuwa wanaenda place, They wanavuka feri, wanaenda wanatibiwa, wanakuwa, yeah, walisumbua.
Mhm. Mm.
Ni stories tumegrow tukisikia.
Mm. Mhm.
So walisumbua sana. It took some guy, it took some CID, women CID to, I don't know.
Mm.
The story is walisetiwa na madem.
Yeah.
Yeah.
As expected.
They fall the trap, but si wote walisumbua kitambo wamalizwe wote, but ilikuwa hivyo.
Mm. Ngoja.
Wangekatwa, wamefukuzwa, wamefikishwa wapi, katwakatwa mapanga. Tomorrow in the morning unaona jamaa anadunda, anatembea, unashindwa, huyu si alikatwa mapanga jana?
Amekatwa katwa mapanga.
Yeah.
They were immortal. I am immortal.
So hizo ni rituals ama ni witchcraft?
Eh, hiyo ni uchawi hiyo. Hapo hakuna
But hii ingine ya kuprotect our Eritrean women ni rituals.
watu wanafanya rituals za marriage. Watu wanafanya rituals za childbirth. Kuna wengine wanafanya rituals za wedding. Marriage ni wedding, si ndio? Kuna watu wengine kabla ya event there are things that wanafanya. Waarabu pia kuna vitu wanafanya time yenye wako na azima. Hiyo ni ritual. Hiyo si uchawi. You're like protecting your space ama protecting something.
With what? Not with God, right? Not with Mother Nature, right?
Dark spirit.
Yeah. When we're talking about dark spirit, that means it's witchcraft. Am I wrong or right?
Yo.
Yeah. Think about it that way.
Guys, tuko na nini?
Hey, walisema background yetu ni mbaya. We've improved.
Eh.
No, actually, hii roll up banner tulitengeza kwa sababu when we are going for events, we are trying to showcase the podcast. We are trying to bring people on board.
Yeah.
Mazee, wasee wa subscribe. Wasee wa come to have this win.
Hadi uweke picha yangu yenye nimepiga na hii nini bana.
We need to have these discussions, right?
Yeah.
People have to know their culture. People have to know where they come from.
Yeah.
People have to know other people's culture. It's a small world saizi.
Come engage us, mtuambie rituals na witchcraft za culture zenyu.
Yeah, and if you have any culture that you want us to talk about, buzz us on the comment section.
I'd like to know.
Tutaeka email. Kuna mtu alisema tunaweza weka pia paybill. Oh.
Lakini mi najua witchcraft ni hii ya nini? Ni uchawi.
Ni uchawi.
Yeah.
But hizi zingine za ritual si uchawi.
Okay, I don't know. I think it's the same thing. Ni vile tu wanai sugarcoat ama.
It just depends with where you come from. Okay. There is a practice. Muslims, more so Muslims, we Muslims who come from East Africa. I don't know about West. Sijaona West Africans wakifanya hivyo. But I've seen even here in Saudi. Mtoi akifika 40 years, anafanyiwa kitu inaitwa hakika.
40 years.
40 months, sorry, 40 days, sorry. 40 days after birth. Anafanyiwa kitu inaitwa hakika. Now hakika, when the animal is slaughtered, you're not supposed to break the bones.
Yeah.
When you're making the meals, you're not supposed to break the bones of the animal. Maybe it's a sheep or it's a goat or it's a whatever you've slaughtered. You're not supposed to break the bones. So you'll collect the bones and bury them under the ground vizuri nini, and you make dua for the baby to not to be harmed or anything.
Now that's a ritual.
That's a ritual.
Yeah.
Sorry. Now that is Islamic, ama that is, we're coming to religion. Kwa sababu those mostly hakika, not mostly hakika it's done.
Yeah. Kwa hivyo kuko na religious cultures. Religious cultures.
Mostly hakika is performed with Muslims.
Rituals.
I've never seen any Christian doing hakika. Yeah. But there are some Muslims who don't do it. Yeah, there are some Muslims who call it, they call it names. Wanasema, "Ah, nini, nini." That's a discussion of another time. But most of the Muslims in East Africa, they perform this.
Okay.
So that's a ritual.
Yeah. Hiyo ni ritual.
Okay.
Na the thing, ile stuff ama ni tradition, what when boys get circumcised, si kuna stuff wanafanyanga, hiyo ni inakuanga ritual ama inakuanga tradition ama tu it's just culture
See, a tradition, what's a tradition? A tradition is something you do, a certain community does for over time, inakuwa ni tabia yao.
over time?
Yeah, that's a tradition. Kama maboys, kama sisi maboys tungekuwa tunapatana hapa hivi kila Thursday na tuna have our talks na nini na nini, tunaweza sema it's our tradition to meet every Thursday and have talks on this and this and this.
Ah. Zi.
Yeah.
Okay.
So certain tribe might be having that tradition. I was looking at a video some days back, some months ago. Kuna a tribe in West Africa, in Ghana actually. Maiti ilikuwa imekataa kuingia kwa kaburi. So they had to call the guardian. The guy did not have parents, alikuwa orphan, but kuna guardian alikuwa amemlea. So they had to call her to talk to the maiti so that
Kama Waluya, ndio pia Waluya wanakatanga kwenda.
they put it in the grave. Walai, kwa nini wanakataa kwenda? Si huwa wanakuwaga na sababu.
Mpaka wengine wanachapwa. Maiti inatandikwa.
So that's a ritual or that's a traditional?
Ah ah. Kwa nini anakataa kwenda? Anatandikwa. Si ritual.
Normally kuna kuwaga na sababu. Haizi kataa tu kwenda just for nothing.
Wow. Eh.
Si ndio? When you look at it on a religious perspective, utasema maybe alikuwa sinful and ameona where he or she is going si kuzuri, so
Yeah. So anakataa kwenda ombewe.
yeah.
So mtu hata haizi jua.
When you
Unajua tu mnaweza chapa tu maiti sasa hiyo labda nataka tu kuombewa.
look at it from a religious perspective.
Yeah. So you were saying about Ghana? Sorry.
Yeah. So the guy, the guardian had to come and talk to him. Kamwongelesha. It's when the car started na akaenda.
Nyie maodo maya.
It's when the car started na akaenda. Bila hivyo asingeenda.
Alimwongelesha akamwambia nini?
Si akamwambia ameshakufa, wewe umeshakufa, just accept this is your new life and this is and this. Hautakaa tena na the living, you are dead. So just accept and move on.
Wacha kucheka. Wacha kucheka.
So it's happening, yeah.
Hey.
It's happening. It's a real thing.
How recent was that?
Not even a month. I had the clip for some time. I was watching it on replay.
No.
They have some wicked rituals. See, in the same Ghana, I saw guys being buried while standing. Yeah.
Watafika kama wamechoka.
The graves are like wanazikwa kawa wamesimama ama wanazikwa kawa wameketi.
Afadhali kuketi.
But hii ya kuketi hata Kenya, I think there is some tribe ilikuwaga nazo.
Kusimama. Hapana. Hey.
Kweli? I think the Teso, there are some tribes zilikuwa nayo.
Wait, there's something you've mentioned them. Wanaitwa nani?
Tesos.
Mbona wanakulanga watoto? Hiyo ni ritual ama ni uchawi?
Wanakula watoto.
Didn't know.
No, I didn't.
Ama si hao. Hey. A Teso from Uganda confirmed that Tesos in Kenya eat their firstborns. It's a must. So that ukipata wengine wasikufe.
Oh no.
Yeah. A Teso from Uganda confirmed that.
Okay.
I don't know if it's happening.
Now Ateso in Uganda is confirming that the Teso in Kenyans do that.
Yeah.
While Tesos in Kenya, they say the Tesos in Uganda, they do the same.
Yeah.
So who is who and who is lying? Yeah. Kwa sababu when we were in school, we used to hear that is it Tesos or the Gusis? The Gusis in Uganda, they do eat people.
Oh.
People yani.
Yeah, as in hunger ikistrike nini nini, tunaanza tu kutaimiana, huyu anaweza kaa mtamu hivyo.
Kuna mse wa BBC. Kuna mse wa BBC alienda interview kwa kuna hawa watu wenye uliniambia bado hawaja evolve fiti.
Nini wanaitwa nini?
Sijui jina wenye wanakula watu.
Hao wanaishi Amazon.
Exactly. Wamekaa hivi chini na huyo msee hapo mwenye anakulana, sawa? Huyu mtu wa Amazon sijui alivaa nini. Asi wa Amazon, wa BBC alikuwa amevaa kitu, huyu msee akamtoa.
Wa BBC.
Anamuuliza tu maswali, unajua alimwambia nini? Wallahi ukifungua hiyo mdomo yako tena kuuliza swali nitakukula. Takutafuta hiyo clip. For real. For real.
On live cameras.
Live cameras, msee alikuwa ametetemeka karibu.
Alafu unajua hiyo place vile transport ni shida.
You don't know. Usikie
Unaweza pata huko Amazon huko ndani. Unashindwa mpaka vile utasafiri.
hadi sauti ilipotea. Afu unajua nini anamwambia atamkula kamoto kako hapo.
Wow. Slaughter chinja choma.
Malizia.
Ay, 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 ay.
Alimwambia ukiongea tena nitakukula.
Why alimu upset ama alimfanya nini?
Kama hapendi kusumbuliwa.
Alafu maybe language barrier pia.
Si kulikuwa na mtu hapo ana translate.
Translator.
Yeah.
So the translator anamwambia umse amesema atakudishi.
Mse amesema atakudishi ukiendelea kuongea. Wacha kucheka mzee wa watu karibu nini?
Noma.
Karibu ajinyore.
Wewe zima hiyo kamera, wacha tuende, si ndio?
Twendeni hadi wa mzee sijui ilikuwa director ama nani ndo kama akamwambia ni hivyo ni hivyo twende.
Imeisha, wacha tuende tu.
Tuishie tutakulwa sisi wote.
Kwa sababu wakikukula alafu waone nyama haijatosha, wanaweza endelea na hii session.
That's crazy.
Wow.
Hi, yeah.
Wow.
Sasa hiyo ni uchawi. Hiyo ni tabia mbaya.
That's so tukiwa shule tulikuwa tunasikia hizo stories za Wagusi wanakula watu, not Tesos. I don't know what. I have friends who are Tesos. They have never told me that.
Ndio nakwambia it's a Ugandan who told me that Tesos from you, yeah, from Kenya.
A Ugandan Teso.
Wanakula firstborns. I also
But do you know Tesos in Kenya wanaishi wapi? Busia alongside Mount inaitwa nini? Elgon. Yeah. Busia, come to Malaba, hiyo side.
But I don't think that's true. Sidhani ni ukweli.
I've never okay. Things watu wanafanya vitu huwezi sema okay kama like nini, like Masais. I never knew their culture until recent ukiniambia you can get married even to a mguka mwenye unajua tu huyo hakuna kitu atakusaidia. Okay, hata kama anakuoa ama hata kama anakuoa kwa sababu ya kuget watoi, unajua tu huyo hawezi nizalisha.
Amekumark. Yeah.
Now why do that?
Si amekumark, si ako na ng'ombe.
Okay, once he dies,
Si unabaki na ng'ombe zako. Unabaki huko kwa hiyo boma. Moja
they cannot remarry.
That I don't know, but wakikufa unabaki kwa boma.
But hautabaki na boma peke yako. See, there are other wives.
Yeah, si uko na nini yako umejengewa sasa unakaa hapo una survive na wengine.
Wow. But si kuna ma wives wengine, kuna wife 1, 2, 3, maybe possibly you are number 4 or 5 or 6.
So
They cannot remarry
you can actually go back home to your parents' house.
after he dies.
Yeah.
So that, wow.
And then ukirudi mzee mwingine anakuja labda na kuchukua tena.
Some tribes are, Wow.
Yeah.
Inakuanga bad hivyo.
Rarely ati unaolewa na mtu mwenye unapenda ama mtu mwenye. But saa hizi things are changing, by the way.
Yeah, because of modernization and
Yeah.
people are going to school, people are learning.
Yeah.
Watu wanajua, but wow, things are scary out here.
Kuna msee alipost, unajua watu wengine wanasemanga, "Ah, hata si ningepewa school fees yangu nifungue biashara ni"
Ungejua kufungua biashara kama usingeenda shule?
Exactly. So like unafaa uchukulie hiyo that process ya kuschool kama inaitwaje?
I don't.
Open minded yani.
I don't
Because you can't reason kama mtu mwenye hajasoma. Yeah.
Have you ever seen a rich person who has never gone to school?
Yeah.
Do you see their thinking?
Mm-hmm.
Mi nishaona msee akona do na hakusoma.
Mm. Mm-hmm.
Mazee, their thinking na even a class 8 dropout ni different.
Mm. Then wanakuanga na dharau.
It's different.
I don't know. Wewe hata umeenda mbali.
The thing
Waarabu.
their thinking is different. Different. Okay, we are not saying that school is everything, but mtu amesoma at least akona thinking ingine tofauti.
A little bit of school iko sawa, yeah.
Akona thinking tofauti sana na msee hajasoma.
Yeah, education kidogo.
You can even be streetwise, nini, smart, but bila pia kujua how to account your nini, your books, how to keep your books, inakuwa ni ngumu sana. I've seen people with money, but accounting, nini nini, bookkeeping zero.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Unapataga na kuwa na doa alafu anasema amerogwa.
Mm.
It's not about witchcraft, hapana. It's some knowledge too. Yeah.
Ritual na witchcraft za Mombasa kwanza. Ninaogopa Mombasa.
Kwa nini unaogopa Mombasa?
Is it true that unaweza patana na mtu mwenye kona miguu za punda?
Wapi in Mombasa?
Eh.
Mi sijaipatana na mtu ako na miguu za punda. Okay, what I know, don't do somebody bad. If you do somebody bad na akona background safi, anaweza kupatia miguu za punda. But nishaona mtu anafurishwa miguu.
Ooh.
Nishaona mtu anafurishwa miguu kwa sababu alichukua shamba ya wenyewe.
See, you see valid reasons to fear Mombasa.
Alikata. So unajua before, zamani kulikuwa na story ya makonge.
Mm.
So the sisal ilikuwa imepandwa huku, yeye akaenda akang'oa, he wanted to steal a portion of the land.
Mm. Mm. Mm.
Alifurishwa mguu. Alifurishwa mguu, mguu kajaa maji. There are cases like that. Kuna cases kama ile time ya post election violence, si watu walikuwa wana break nini, wanavunja,
Mm. Mm.
wakiiba, looting na nini.
Mm.
So there are some guys walienda wakaiba mbao, walivunja nini, hardware ya msee, wakabeba mabao nini nini, wakaenda.
Mm. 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 Mm.
The next day they came back crying, mbao zimekataa kutoka kwa mgongo. Wamezirudisha, wanalia. So ziko vitu kama hizo ziko. If someone has a good strong background ya nini, atakufanyia tu.
Hey, blood of Jesus.
That's
Hey.
why unaonaga history ya kugongewa gongewa sana haipatikani kwa sababu si ati hakuna, but watu wanaogopa.
Hakuna Mombasa. Eh. Kugongeana, unaogopa kugongeana.
Utagongea tu mtu hivi hivi, atakutengeza.
Mm.
That's another thing. You don't know who you're doing bad to. So inakuwaga ngumu sana.
Umesema ta? Kwani? Takusondeka.
Atakutengeza.
Tengeza.
Sinakwambia there's a guy alifurishwa miguu.
What is the worst case scenario?
Worst case scenario ya nini?
Mtu akigongea mwingine.
Si anaweza kwama
Ah, kukwama hata hiyo watu wanakwama hata Ukambani.
alafu
Alafu mtu anakuja na kifungua na afu anaachana.
no, si inategemea na place amefanyiwa. It depends with where the thing has been done. Kuna place unaweza fanyiwa ujaribu hiyo kifunguo and nothing will happen.
Mpaka mganga aje.
Mpaka huyo alogongewa aje na uombe msamaha. Now that's where the fine comes in, mbuzi na nini na nini. See, it depends with where it has been done from. There is a time watu walikuwa wanaenda Loliondo, nakumbuka?
Yeah. Eh,
Hiyo ilikuwa ni ritual ama ilikuwa ni witchcraft?
actually it was Lolani Kalu mwenye alikuwa anaenda nini? Huyu mchali wa dread. Na alienda wapi?
But do you know Lolani Kalu?
Yeah.
It's very sad.
Malimwengu na Lolani. Yeah.
It's very sad. Lolani alipatikana some years back. Like 2 years ago or 3 years ago.
Yeah.
The guy hata alikuwa anakata. Guy alikuwa anakata. Wapangaji walikuwa wanahama. Yeah. I think some guys rescued him, wakamtengezea ofisi, wakamnunulia mics na mapod na nini.
I don't know why, what happens. Have you ever discovered that the media personnel and celebs sometimes wanakufa very poor?
Why is that?
I really don't know. Lola Nikalu alikuwa kwa situation nyingine ya kutatanisha, alikuwa kwa situation nyingine yani ya kuhuzunisha sana. Like 2 years ago, 3 years ago, I have a friend akona, he runs a YouTube channel ya news, eh? Only news, eh? Alikuwa amecover hiyo story. Alikuwa amecover hiyo story in depth.
Wow, that's crazy.
Huyu jamaa alikuwa anafanya kazi bank, akaacha kazi ya bank, akaamua YouTube full time. And he's doing news peke yake. That is back then. Mi hata nilikuwa bado sijafikiria kuingia YouTube, nashindwa. I used to have a YouTube channel but haikuwa active hivyo, nilikuwa na post tu vitu zangu za printing na nini. Yeah. But umse alicover hiyo story ya Lola Nikalu yote.
But hiyo stuff ya Londiani, it's Londiani. It's Lola Nikalu.
Ya Lola Nikalu alienda kaikava ya nini Loliondo.
Ilikuwa hiyo, oh, ya Loliondo, ule mbaba mwenye alikuwa na cure ya AIDS.
Babu wa Loliondo.
Watu wanampangia line.
Maprado zilienda huko.
Wanapanga line.
But sir, how do you look at it?
Unaona kwa news. Yaani bees.
Kama walitibika, is it ritual or is witchcraft?
Ah. Si wakuje waseme. Hakuna, sidhani kama kuna mtu alitibika.
Eh. Walai.
Juu mbona hawajai kuja na testimonies?
Ya kurudi kusema mimi nilienda Loliondo nikatibiwa.
Loliondo. Hiyo ilikuwa tu okay ni ucha. Anyway, I don't know.
But
But unajua watu wenye wote wamejaribu kufind cure ya AIDS wamekuwa tu wakiuawa.
Yeah, because
The scientists.
so you want to say the South African will go?
Inshallah he will not.
Recently, like 2 weeks ago, kuna South Africa amediscover cure na vaccine.
Si tuko hapa, acha tuone.
Why? Because it's business.
Yeah.
Ni kama COVID.
Yeah.
Now, when you stick to your culture and when you stick to your rituals, those things will not get you. Yeah, whoever wants to harm you, my ancestors wanna take care.
Sasa tuende Mombasa.
Si, ona, angalia, umefanya rituals zako before utoke home. Umedunda nini matu, umeenda tao. Msee anakuja na mavitu zake ziko created from the lab, anazita COVID, anataka kuspread, zinamrudia. How do you look at that? If you stick to your culture, if you stick to your culture, all those things will not happen.
I am flabbergasted. So unasemaje?
Nasema watu wajue culture yao. Make sure you know your culture. Make sure you go to your grandfather, talk to him well well. Ongeeni na mababu zenu. Waongeleshe vizuri, wawaambie penye mmetoka. Some of you don't want to go back home, but your solutions are at home.
Religion. Because of religion.
Because of religion.
Yeah, najua kuna wengine wakirudi kwa mababu ni nini, babu zao, their grandfathers, kuna certain rituals wanafanya, which in Christianity, yeah, Muslims pia, they don't do that.
Hazikubaliki. Even Muslims, we don't advocate for that actually.
So this religion thing too,
In Islam, you're not supposed to worship any other god from your God.
that is God.
Yeah.
Allah.
La ilaha illallah. Yeah, you have to believe that, and that is it.
Unajua hiyo yenye umesema ni verse ya Bible?
You're not supposed to compare. You're not supposed
It's in the commandments.
to, yeah, you're not supposed to even associate God with any other being. Yeah. Mungu anafaa tu kuwa Mungu. That is in Islam. So when you come to mix rituals and this, it's kind of, yeah, you can't be half Muslim then half ritualist, half, yeah, yes.
What's your take? Culturist, culturist, culturist. What's your take on recently Wakisii wakishuku tu wewe ni mchawi, wanakuchoma ama wanakutandika?
My next question itakuwa mbaya because I have friends who are Kisii. Kuna Mkisii hey. Wakishuku wewe ni mchawi wanakuchoma.
But mchawi mwenye kudhuru watu, okay, there are two different types of this. Kuna the doctors where people go for healings, na kuna hawa wa kuharibu. Hawa wanaitwa warogi. Yeah. The ones who disturb people at night, nini nini. Unaamka unapata you had some wet dreams, thinking you were dreaming, kumbe ni msee alikuingilia usiku. Those things are there.
The hell?
Yeah. Really? You don't know?
Shukisha. Shukisha hapo mbele.
It's evident. It's evident. Even ingia YouTube search.
Mimi nitashuka na jam.
Mpaka kuna mother aliset cameras, anasema mimi kila nikiamka asubuhi na nashindwa kuliendaje. Aliset cameras. Mpaka inambenua. Inambenua, inamchenjisha na style.
Oh, wow. Oh, wow.
Yeah. Ziko, those are things that are there. So we have to know ni gani anauliwa. Do you know you might be killing a doctor in the name of killing a mchawi instead of killing a mchawi?
Kisi, kwanza there was a time walikuwa wanapiga old women.
Wanawapiga.
Wanawapiga wanasema ni mchawi or something. Didn't see kwa news?
Mwanamke mzee tu yoyote kiajuza kikipatikana.
Yeah. Mbona unasema kiajuza?
Si ajuza is a old woman.
Oh.
Ama ajuza nini?
Yeah, ajuza akipatikana.
Kimeniniwa.
Ngeli ya hawa.
But ona, angalia. Anaweza kuwa tu ni mzee.
Ndo nasema eh.
Hana hata shida na nyinyi, hata labda hajawahi kuwa mchawi all her life.
Yeah. What's your take?
Na mbona wanawake wazee wanakuwa associated na hizo?
I really don't know.
Even the whites, ukiangalia when they are acting their movies, utaona an old lady must be involved when you look at the witches, sijui nini nini. Ati ni kadem karembo but kakitoa ring kwa mkono, kwa kashosho.
Kanakuwa kashosho.
Mbona inakuwaga hivyo? I really don't know how it works.
Aibu. Inakuwa hivyo kwa sababu I don't know why. Nikukuwa victimized.
So wako na they are full of vengeance.
Ama society tu haipendi watu wazee. Sasa mtu akizeeka mnataka ende wapi?
No, watu wazee wamekuwa wakispread wisdom.
But not in, si cultures zote. Kuna cultures hazidhamini watu wazee.
Kuna msee alisema hata wajinga uzeeka.
Yeah.
Ati hata mafala uzeeka.
Acha nikupe, unaona Waluya? Wachawi. I don't know kama ni wachawi ama ni ritualist. I will not want to call people from my tribe chawi. Unaona akikuja kuzungu, yani hiyo chawi tu yao ni ya kusumbua. Unaona ile kusumbua?
Si aono.
Anajipaka mafuta ile ukienda kumwahi hivi ana slide.
Ana slide. Hamwezi kumshika.
Ana slide, anazunguka nyumba yako mara kama 20.
Okay. Some like a year ago, Tahmid imetoka Kenya inaenda TZ.
Tahmidi?
Tahmid basi, the Tahmid bus iko hapa kitu highway probably mia inaenda TZ.
Oh.
Then wakasikia tu juu nini, we simamisha, konda akitoka, akipanda juu anapata kishosho kiko na uteo hapo juu kimekaa. Sijui alisahau kurudi home mapema
Ati alisahau kurudi home. Sasa alikuwa anataka lift.
ama mafuta ilimuishia akadunda.
Ni mtu alitumiwa village people walimtuma.
Labda alidunda hapo, alikuwa anarudi then.
Ufagio ilimwishia nini hizo stuff.
Okay, kuna wenye wanatumia fagio, but huyu alikuwa na ile uteo. Alikuwa amekaa juu ya uteo kwa sababu when the bus even stopped, wakimtoa juu alimtoa kwa uteo.
Ah. Ana nini tu? Mpaka wakamtoa.
Yeah.
Nani alimguza?
Si wewe shuka, teremka. It was all over the news.
Alafu
You didn't see that? Last, like an year ago.
kwani mimi niko nchi gani?
But then when Tahmid iko hapa kitu inaelekea boom.
Nasikia tu.
Watu we, nini nini? Dere simamisha, dere simamisha, dere akisimamisha ikibidi konda bana kucheki labda mzigo wa mtu umefunguka umeanguka ama nini. Basi wakirudi kupata juu wakiangalia wapata kishosh na nini yake.
Wallahi unajua utafanya ni yote.
Wanapata shosh na uteo yake. Wanamuonyesha aje? We teremka. Wase wanasema ai labda alikuwa overtime alafu mafuta yakamkatikia.
Mi yenye niliona kwa news ni yule msee mwenye nyoka, sijui ilikuja ikamuuma. Do you remember that story?
Alafu
Alikuwa amekaa kwa gari, all of a sudden tu ni nyoka tu inakuja tu. Ilikuwa nyoka, yeah.
From nowhere.
Yeah. Sasa watu walikuwa wanasema ni village people wameituma. Kuna uchawi by the way. So there's a difference. Imagine there's a difference between witchcraft and rituals.
Yeah, that's why I'm saying hata hiyo story ya Kisii kuwa watu wanauliwa, they might be killing the wrong people.
A big difference.
Some of them are doctors actually.
Yeah.
Do you know I had a friend ajaienda hosi? Akiwa mgonjwa anaenda tu home kwao kwa shosho yake anamtibu. Not with witchcraft, no, herbs tu. The shosho alikuwa tu herbalist. Anaenda tu in the forest anachagua herbs, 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 anampondea pondea, anampatia.
Yeah.
Kesho yake anarudi shule yuko tu poa. Hajawahi kanyaga hosi. Going to an hospital was a no-no in their family. Na walikuwa wanatibiwa poa. Even burns, severe burns, eh? Mtu ameungua nini, anatolewa anapelekwa kwa shosho yake. The kashosho anachukua herbs, anaponda ponda, anaponda ponda, ana apply, pain inaisha. Then the wound start healing. And it's cost effective.
Hao wako na jina yao, wanaitwaje?
Ma herbalist.
Yeah.
But herbalists siku hizi si ni kina Makini ama?
Herbalist na witch.
Ama herbalist. Herbal imefika digital sahii. Yeah, ma aloe vera zinapakiwa huku nje, acha mchezo.
Dawa ingine hapo sijui ya nini unakunywa unaharisha.
Yo, ilikuwa tamu. It has been nice. I say next week we'll be talking, next episode we'll be talking about rituals.
Tunafanya research by the way.
Yeah, we'll be talking about rituals.
Kwanza kuna ingine ya Malaysia. Next time.
We'll be talking about rituals and we'll be talking about witchcraft. Till we meet again, imekuwa fiti. Masalama.
Masalama. It's been amazing.